Mtazamaji wa NY TV, ni hapa kanisani mahali ambapo tuna ibada inaendelea ya kuweza kutoa heshima za mwisho, na kiongozi anayeingia sasa hivi ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, ambaye amefika hapa kwa ajili ya kuweza kutoa heshima za mwisho kwa baba yetu kiongozi huyu wa siasa Augustine Lyatonga Mrema ambaye alifariki toka tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2022. Tayari akiwa anaingia hapa katika kanisa hili la Katoliki lililoko hapa Salasala, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Baba Askofu, viongozi wote wa dini, mke wa marehemu, watoto wa marehemu, ndugu na jamaa, Mheshimiwa Frank Sumaye, Waziri Mkuu mstaafu, natambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa serikali. Pia natambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waombolezaji wenzangu wote, mimi nimekuja kuungana nanyi. Salamu za serikali kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zilishatolewa na Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais, alipokuja kutoa salamu za serikali kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Binafsi naungana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutoa pole kwa mke na mtoto wa marehemu, ndugu na jamaa na Watanzania wote kufuatia kuondokewa na kiongozi wetu pendwa maarufu nchini, mtumishi wa umma ambaye ametoa mchango mkubwa sana katika nchi hii. Tulipopata taarifa hii ya kifo cha mzee wetu Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema, tulipata mshtuko, lakini tunaamini yote haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndio anatoa na yeye ndio anatoa. Mheshimiwa Mrema ana historia ndefu katika nchi hii. Ana historia ndefu kwa utumishi wa umma kupitia serikali.
Historia ndefu katika nchi hii kwenye vyama vya siasa. Upande wa serikali sote tunajua amekuwa waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa muda mrefu ndani ya serikali yetu, na aliweza kupata pia dhamana ya kuwa naibu waziri mkuu kwenye serikali yetu. Pia siku za hivi karibuni Mheshimiwa Rais alimteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya parole chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwenye nyadhifa zote hizo na majukumu mbalimbali aliyokuwa amepewa kutumikia umma kupitia serikali, alijijengea historia nzuri ya utumishi wake, nasi Watanzania tumenufaika na utumishi wake, na amekuwa akihudumu kutoka serikali ya awamu ya kwanza nchi hii mpaka sasa alipomaliza maisha yake duniani akiwa mwenyekiti wa bodi ya parole. Naamini kila mmoja anajua, na waliotangulia kusema, naamini haya wameyazungumza sana. Sisi serikali tunaendelea kutambua mchango huo aliotoa kwa jamii, lakini tunatambua pia kazi hiyo nzuri aliyoifanya ndani ya serikali na kuifanya serikali kubaki kuwa imara. Kwa upande wa siasa, tukianza na majukumu yake ya ubunge kwenye jimbo lake mkoani Kilimanjaro, amefanya kazi nzuri ya kuwakilisha wananchi, lakini pia kuwa mwakilishi serikali wamemwomba na kumpa majukumu ambayo nimeeleza. Na kwa upande wa siasa huo amekuwa kiongozi mkuu wa chama cha TLP katika kipindi kirefu sana, mbali ya kwamba alishakuwa pia katika vyama vingine. Kwenye eneo hili Mheshimiwa Mrema amefanya kazi nzuri akiongoza makundi mbalimbali ya vyama, lakini pia kusaidia serikali katika kupata mwelekeo mzuri wa utoaji huduma. Na leo hii anapotangulia mbele za haki, Watanzania tunamkumbuka kwa pande zote mbili kuwa ni miongoni mwa watu waliofanya vizuri sana kwa nchi hii. Sisi ambao leo tuko hapa tukihuzunika kwa kiongozi wetu kutangulia mbele za haki, tuna mambo mengi ya kufanya, lakini tuna mambo makubwa mawili. Moja ni kuenzi yale yote mazuri aliyoyafanya wakati wa uhai wake, kwenye utumishi wake, pande zote mbili, upande wa serikali, lakini pia upande wa vyama vya siasa. Jambo la pili, ili nitoe wito kwa kila mmoja kwa dhehebu lake na imani yake alionayo, tuendelee kumwombea sana ili Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema peponi. Amina. Nirudie tena kutoa pole kwa familia, tumeondokewa na mtu muhimu, lakini wahakikishie Watanzania tuko pamoja nanyi, serikali pia tuko nanyi, kama ambavyo mmeona viongozi kadhaa wamekuja hapa kuungana nanyi na kuwapa pole, lakini pia hata wakati wa mazishi, kwa sababu mzee wetu amekuwa kiongozi wa siasa kwa muda mrefu, na huku serikalini ofisi ya waziri mkuu ndio inashughulikia vyama vya siasa. Waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu atawakilisha serikali katika kuhudhuria kwenye mazishi na ataungana na Watanzania wote watakaokuwa pale kumwaga kwa mara mwisho na kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Marehemu mzee wetu Mzee Mrema Bodi hii iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Waziri wa Mambo ya Ndani pia atashiriki katika kumsindikiza mzee wetu kwenye ibada